Tuko tu hapo kwa gate hata. Wewe ndio kuna hiyo gari ya grey. Hawana hizo.
Today we have had a high-level meeting, the Minister of Sports and also the Minister of Defense. And basically we were reviewing the progress of all the sports infrastructure for CHAN and also AFCON. And we've just concluded a quick inspection of Kasarani. And we are very happy with the progress that has been made here. I'm sure many of you who have been here before can see the visible transformation. The VIP and presidential pavilion have been completed. The pitch is very, very nice now. And basically, the work here signifies that we are ready for the champions in August. I also want to update that we've already paid the hosting fee, 1.6 billion, and also looking at all the other stadiums in Nyayo. Nyayo is good. I'm sure you have been there during Gabon and also Mashemeji Derby. The training pitches. I think basically the work that is remaining is software in nature, the media rooms, the VAR, the screens, and the equipment. Part of the equipment is already here.
Noma sana.
Huyu sasa ako na air ticket huyu sasa huyu.
Yaani jamaa Harambee Stars ikitoka ikienda Ivory Coast.
Ai. Wakaa meeting zao huko wafanye.
So we basically met to review progress, but also to re-energize the teams and the contractors to ensure that They continue with the zeal, not to continue also
Yeah, this is Kasarani Stadium in Nairobi County. So we are here to document the progress of the stadium and to see what has been done so far.
Completing the other part of the software so that we can fully be ready for testing of this ground. As I said earlier, no match now will be played outside the country. All matches will be played here. In fact, already we have said any other match that is going to be played, an international match, will be moved here. So from June, we should be seeing more of test matches in this ground, just to make sure that everything is in place. So if we have another match in between, we will not do it in Nyayo, we will do it here, because I think what we have seen in the two matches, football is back in our country. And Kenyans are expectant and they are inspired as fans. So we will be having matches here very soon to make sure that we continue with the positive trajectory.
Peter Tumbraza. Sawa, ningependa kujua unaitwa nani?
Sharon Adhiambo.
Sharon, kazi nakupelekaje sehemu hizi?
Inatupeleka vizuri.
Labda kama unaweza taja zile changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama wanakandarasi sehemu hizi.
Oh, changamoto ni kuingia kazi, maybe mvua inanyesha, unakuja mvua inakunyeshea. Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Unaichukuliaje kwa mantiki hiyo? Yaani ile hali ya watoto wa kike kufanya kazi sehemu hizi na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kwa ajili watoto wa kiume pia wako sehemu hizi.
Okay, for us girls tuna feel tuko that brave kufanya kazi na wanaume. Ndio sasa gender iko equal.
Kwa hiyo sehemu hizi kazi huwa unaingia majira saa ngapi hivi?
Tunaingia 7:30, 5:30.
Alafu kutoka 5:30. Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Safi.
Mimi naitwa Claire Naliaka.
Claire Naliaka, kazi na kupelekaje sehemu hizi?
Kazi yatupeleka vizuri licha ya mambo madogo madogo ya changamoto ya kazi, lakini tuko sawa.
Hizo changamoto unaweza zitaja kwa heshima zako?
Yaani tu ni ile harakati, labda unakuja upate ile mvua inanyesha, kazi kufanya inapata ni vigumu, lakini unang'ang'ana na hali hivyo hivyo.
Kazi yenyewe ulianza mwaka gani ama mwezi upi?
Kazi yenyewe nimeanza mwaka uliopita.
Na imekupelekaje so far?
Mimi naona nang'ang'ana nayo tu, sababu wanasema kazi yeyote tu waweza kuifanya, ila mwanaume anaweza fanya, tuna pia mwanamke anaweza ifanya. Sasa ni kung'ang'ana nayo hivyo hivyo.
Kuna wale ambao wako na msimamo ama mtazamo ya kuwa hii ni kazi ambayo inahusisha watoto wa kiume, lakini naona kama watoto wa kike pia wanawajibika sehemu hii. Sasa sijui wewe unaweza semaje kuhusiana na issue kama hiyo?
Hivyo ndio ilivyo hapa hali. Wanawake pia tutafanya kazi, na mimi nashukuru ule mkubwa wetu ambaye anasimamia hapa, hajachagua kwamba ni mwanaume anaweza fanya, lakini ametuweka kwa pamoja, amesema tunafanya kwa jinsia. Lakini kwa hayo yote tunamshukuru sana. Lakini pia upande wa mshahara pia tupenda angetuangalia kidogo, atuzidishie kidogo.
Angewaongezea kidogo, sio?
Atuongeze kidogo, maana yake atafanya sote, lakini ona kuna wengine wale ambao hatutoshani, lakini tuomba kwamba tuzidishie kidogo pale.
Sawa sawa, nimeshukuru sana, asante.
Asante pia.
Thank you.
Kazi kwa ujumla kwa poa.
Now, endelea.
Tangu tuandikwe hapa, at least tumepata vile tunajikimu sisi kama wanashule.
Kwa hiyo hii kazi ulianza mwaka gani?
Mimi nimeanza huu mwaka.
Huu mwaka. So far imekuwaje?
Sijaona changamoto mingi ila hela tu.
So changamoto ni hela kuongezewa, sio?
Tunaomba tuongezewe.
Na bado nimeona watoto wa kike pia wako sehemu hizi wanapambana na nyinyi pamoja. Ningependa kujua mtazamo wako ni upi, kwa maana kuna wale ambao huwa wanasema kuwa hii ni kazi ambayo inahusisha watoto wa kiume ama wanaume kama wewe.
Kwa sehemu ya watoto wa kike, mimi nimeona iko poa juu ukiangalia two-third gender rule inataka mali kuna wanaume watatu, lazima wawili wakuwe wanawake ama mmoja wao, si ndio? Sawa, wanawake wanajituma hapa. At least juu watu wamezoea wanawake ni viumbe dhaifu. Wanaonekana hivyo, lakini kwa wale tunafanya nao hapa, manze wanajituma hata kutushinda sisi.
Yeah. Alafu pia wanaongeza chachu kwenye kazi, eh? Sawa sawa, asante, nimeshukuru. Okay.
Tunapata hapa ile sana sana kwa mshahara. Tunafanya kazi kabisa, but pesa mapato ni kidogo. Yeah.
Kwa hiyo
Then kuna vitu zingine pia wanatukata, sijui SHA, sijui pay as you earn, mpaka tuzielewi.
Kwa hiyo ningependa kujua ujumbe wako kwa wahusika wakuu katika mradi huu.
Ujumbe wetu ni watuongeze pesa, ilhali wakilipa hizo masha na whatever, tunakuwa tuko sawa, tunaweza lipa rent, tunaweza fanya, tunaweza hapo venye tuko saizi tunafanya kazi, unakatwa vitu hata unashindwa kulipa rent juu ya hizi vitu ndogo ndogo za serikali. So serikali waangalie wakulima wadogo kama sisi. Yeah.
Unajisije kwa ajili hii kazi? Nimeona pia watoto wa kike wanapambana sehemu hizi.
Watu wake wako sawa juu tumekuwa na hiyo akili ati wanawake kazi yao ni kwa nyumba. Lakini sisi tunawashukuru wamekubali kushikana na wanaume wafanye kazi. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana mzee.
Ofiti.
Actually kazi inatupeleka poa.
Okay. Wewe unaingia saa ngapi kazini?
7:30 mpaka 5:30.
Aha. Labda kama unaweza taja zile changamoto ambazo huwa mnapitia sehemu hizi mkifanya kazi.
Hapo
Okay. Sasa ujumbe wako kwa watoto wa kike wale ambao wanajihisi ya kuwa hii ni kazi ya wanaume.
Okay. Kazi hawezi ukachagua kazi. Okay, to be ikuwe gender balance. Wanawake ndio wamekuwa more than wanaume.
Sawa sawa, nimeshukuru sana, asante.
Today we have had a high-level meeting, the Minister of Sports and also the Minister of Defense. And basically we were reviewing the progress of all the sports infrastructure for CHAN and also AFCON. And we've just concluded a quick inspection of Kasarani.
And we are very happy with the progress that has been made here. I'm sure many of you who have been here before can see the visible transformation of Kasarani Stadium. You can see now we have the canopies that have been done, the lights, all the seats have been fitted, the VIP and presidential pavilion have been completed. The pitch is very, very nice now. And basically, the work here signifies that we are ready for the champions in August. I also want to update that we've already paid the hosting fee, 1.6 billion, and also looking at all the other stadiums in Nyayo. Nyayo is good. I'm sure you have been there during Gabon and also Mashemeji Derby, the training pitches. I think basically the work that is remaining is software in nature, the media rooms, the VAR, the screens, and the equipment. Part of the equipment is already here. So we basically met to review progress, but also to re-energize the teams and the contractors to ensure that they continue with the zeal, to continue also completing the other part of the software so that we can fully be ready for testing of this ground. As I said earlier, no match now will be played outside the country. All matches will be played here. In fact, already we have said any other match that is going to be played, an international match, will be moved here. So from June, we should be seeing more of test matches in this ground, just to make sure that everything is in place. So if we have another match in between, we will not do it in Nyayo, we will do it here, because I think what we have seen in the two matches, football is back in our country. And Kenyans are expectant and they are inspired as fans. So we will be having matches here very soon to make sure that we continue with the positive trajectory.
We are here as the Ministry of Defense through the Kenya Defence Forces on a specific mandate, which as we know, there is the core mandate of KDF, the territorial integrity of our nation protection, but we also have a mandate to work in collaboration with other agencies of government, and particularly for this case, for a strategic national program such as this one, in preparation for AFCON 27 and CHAN in August. And mine is just to join my colleague in assuring Kenyans that we have a momentous occasion to turn the tide on our sports sector through infrastructure enhancement and development. For Kasarani, we know that this was done many decades ago. And we are yet again at a momentous point when we have a chance to upgrade and rehabilitate most of our sports stadia. It's a moment of pride, as I say, because for the CHAN and AFCON, these are championships that will put Kenya not just on the regional but continental level map and globally, and also to inspire morale and confidence in our sportsmen and women, not to mention the fans, the sports fans in this country. So in our role as the Ministry of Defense is to offer a supervisory role to ensure timeliness in the completion of the projects, to ensure that the projects are up to standard, and of course to ensure that there is value for money that we get out of the projects all over, the ones that are spread out for CHAN and those for AFCON.
And the assurance to Kenyans is that this meeting today, and we've been having several meetings with the Ministry of Sports, because ours really is a supportive role to the Ministry of Sports, and our teams have worked tirelessly. Our technical teams, both from the Ministry of Defense and the Ministry of Sports, have done a splendid job, and we are confident that we are going to put up a good show. You know, these championships are to be co-hosted with our neighbors, Uganda and Tanzania. So it's really to assure Kenyans that we are going to put our best foot forward.